Asubuhi ya leo imekuwa inasambaa video ikimwonyesha mamake Niffer akimwombea mwanaye msamaha. Kumbuka tu Niffer alishikiliwa kwa makosa ya kuhamasisha maandamano, lakini pia uharibifu wa mali. Sasa video hii mama Niffer ameweza kufunguka na kuomba msamaha kwa Rais Samia akisema kuwa sisi kama familia hatukubaliani wala hatusapoti alichokifanya mtoto wetu Niffer. Sisi kama familia, familia nzima tunaomba rais umsamehe Niffer kwa sababu mtoto huyu ni tegemeo kwa familia nzima, familia nzima inamtegemea yeye. Sasa kupitia video hii mama Niffer amefunguka na kuomba msamaha. Nikupe nafasi ya kuisikiliza, alafu wacha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Deco B.
Shikamoo mama, shikamoo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mamangu, nimekuja mbele yako. Mimi kwa majina naitwa Mwanaisha Isaac Msekiwa. Mama nitokea Bukoba, ni mkazi wa Bukoba. Mimi ni mama yake na Jennifer Jovin Bilikuija almaarufu Niffer. Mama, nimekuja mbele yako kuomba msamaha kwa ajili ya makosa aliyotenda binti yangu. Binafsi mwenyewe sikuyapenda mama, ndio maana nimekuja mbele yako kumwombea msamaha, lakini pia najiombea na mimi na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima nije kuomba mama. Mwanangu ni tegemezi katika familia yetu mama, hatuna kumtegemea zaidi ya Niffer mamangu. Niffer ni mtoto mzuri tu, wengi mnamjua Watanzania. Naomba mniombe msamaha kwa binti yangu. Sijui imekuwaje ametetereka na ripi mwanangu. Mwanangu anakupenda sana. Mwaka jana tu ameanzisha challenge ya Samia Suluhu Suti na ikawa imekubalika sana. Hivi yote ni kuonekana ni jinsi gani anavyokupenda na kukurespect kama Mheshimiwa Rais wetu mamangu. Namtegemea mwanangu mama. Tunamtegemea wadogo zake wanasoma. Mimi sina kazi, sina kupewa hela popote. Mimi ni mgonjwa naumwa mamangu. Tegemezi langu ni mwanangu. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombe msamaha wa binti yangu. Niombe msamaha kwa Mheshimiwa Rais ndugu zangu. Amekosea, anatambua makosa yake, naomba mnisamehe. Naomba mniombe msamaha na mimi pamoja na familia nzima. Nimeagizwa na familia nzima mama, tunaomba huruma yako mama. Sina popote pa kwenda, sina msaada zaidi yako wewe mama. Tunakutegemea wewe tu, hamna yoyote wa kututegemea sisi, wa kumtegemea zaidi yako mama. Hatuna pa kutoa msaada Mama Samia, naomba utusaidie mama. Naomba msamehe Niffer, amekosea, anatambua makosa yake, naomba utusamehe. Naomba utusamehe mama. Naomba msamaha wa binti yangu.